Kijana mmoja anayejulikana kwa jina la Kisumo Emmanuel mwenye umri wa miaka 38, mkazi wa Sayaka wilayani Magu mkoani Mwanza, anadaiwa kumuua Lukonya Kisumo, mtoto mwenye umri wa miaka 3, kisha naye kudaiwa kujinyonga kwa madai kuwa mkewe alizaa mtoto huyo nje ya ndoa. Hayo yameelezwa leo na kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Wilbrod Mutafungwa alipozungumza na waandishi wa habari na kusema tukio hilo lilitokea Julai 28 mwaka 2024, na baada ya kudaiwa kutekeleza mauaji hayo, Emmanuel alichukua mwili wa mtoto huyo na kuutupa kwenye kisima cha maji kisha naye kujinyonga juu ya mti. Wakati polisi wanamtafuta mtuhumiwa, walimpata akiwa ameshafariki dunia, huku mwili wake ukiwa umening'inia kwenye mti ndani ya shamba la jirani yake umbali mfupi kutoka alipokuwa anaishi, huku uchunguzi wa miili hiyo umefanyika na kukabidhiwa kwa ndugu kwa ajili ya maziko. Mimi ni Ezra Mwangoka na hii ni Ambwene Media.